Ndani ya 18, powered by Premier Bet.
Bana, yes, hujambo na karibu kwa mara nyingine tena ndani ya 18 kupitia YouTube channel yetu ambapo mara zote tunakutana hapa na wadau mbalimbali, mashabiki lakini pia wale wapenzi wa michezo, hususan kwa upande wa mchezo wa mpira wa miguu, tunakuwa tunazungumza mengi zaidi. Ikiwa ni kwa mara nyingine tena tunakutana, kwa wewe ambao unatazama kwa mara ya kwanza, unaweza ukasubscribe channel yetu hii kuhakikisha kwamba unakuwa unapata kila videos au kila pale ambapo tunakuwa tunakuletea jambo, basi na unakuwa unaishi nalo. Lakini hiyo alama ya kengele ni kwa ajili ya kuweza kupa notification pale tu ambapo tunakuwa tumepandisha mzigo mpya. Ikiwa ni season yetu ya kwanza kupitia ndani ya 18, lakini leo hii ikiwa ni episode ya 6, tayari tumeshafanya episode nyingine 5 ambazo umeweza kuwaona mashabiki tofauti tofauti. Umemwona Mchome hapa, lakini pia umemwona GB, umemwona Mwalimu Yanga, Movich, wote tumeweza kuishi kwa pamoja hapa na jambo limekuwa jambo. Lakini hii leo tena mara baada ya kusikia mambo kadhaa kutoka kwa mashabiki wa Simba, leo pia tutakuwa tupo na mwanafamilia wa Young Africans, na huyu si mwingine ni Last Born wa Young Africans Kevoo. Tutaweza kupiga naye story hapo kuhakikisha kwamba bwana mambo yanakuwa mazuri na kutazama yale ya kimichezo ambayo tunaendea. Bwana Kevoo, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Kwema, karibu sana.
Shukrani sana, nimekaribia.
Karibu sana kijiweni. Naamini umeshaonaona mambo yanayofanyika hapa.
Of course.
Kukabiana juu ipo, kutema nondo ndio jukwaa lake hili. Karibu sana.
Shukrani sana ndugu yangu, nimekaribia hapa nasubiri unichokoze nianze kukabia juu.
Jambo liwe jambo kabisa bwana. Lakini time hii tunavyozungumza ni kujuza kwamba wale wanafamilia, wazee wa kufanya uwekezaji, wazee wa kutengeneza mikeka, kwa namna moja ama nyingine, mimi nakupa options nyingine bora zaidi ya wewe kuweza kutengeneza pesa mpaka shilingi milioni 10 kwa mwezi unaweza ukaipata. Hii tunakuambia kwamba mchongo huu wote utaupata kupitia Premier Bet. Ambacho unatakiwa kufanya wewe mtu binafsi, sio lazima uwe na kampuni, yani wewe tu Kevoo hapo ulipo au mimi Ibra Kasuga hapa nilipo, naweza nikawa affiliated na Premier Bet ili kuweza kutengeneza maokoto kila mwezi na kila siku na kila zile weekend ambazo michezo inakuwa inachezwa, kwa sababu tunafanya sana uwekezaji. Je, upo tayari? Unaamini una ushawishi wa kutosha uweze kuwa sehemu ya wanafamilia wa Premier Bet, ambapo nakwambia kuna hiyo bonus ya mpaka shilingi milioni 10 unaweza kuipata. Basi kama unaona wewe unaweza ukawa mwanafamilia wa Premier Bet, wewe binafsi, haina haja ya kuwa na watu wengi sana au kuwa na kampuni kubwa nyuma. Hapana, ni wewe tu unapima ushawishi wako na unaona kwamba bwana, mimi na uwezo wa kusogeza hili gurudumu nikawa mwanafamilia wa Premier Bet, na tukawa tunatengeneza ubashiri kila weekend, kila mechi zinavyochezwa, ili kuhakikisha kwamba maisha yanakuwa yanakwenda. Basi kama unataka kuwa sehemu ya wanafamilia wa Premier Bet na uweze kuwa affiliated pamoja nasi, basi wewe piga namba hii ya simu ambayo nakutajia hapa ili uweze kuwa mwanafamilia. Namba ya kupiga ni 07 44 00 89 20. Nairudia tena, namba ni 07 44 00 89 20. Hii namba wewe piga ili uweze kupewa maelekezo ambayo yatakuweza kukufanya uweze kujumuika pamoja nasi na kuwa mwanafamilia wa Premier Bet ili tuweze kutengeneza maokoto, kwa sababu sisi ni wawekezaji. Imagine ukiweza kupambania mzigo, kuna bonus ya mpaka shilingi milioni 10. Unaiachaje hiyo wakati wewe ni mpenzi wa michezo na tupo kwenye miezi ambayo games ni nyingi sana ambazo zinachezwa? Fanya hivyo ili uweze kunufaika zaidi ukiwa upo na Premier Bet. Bana, kwa kuelekea viwanjani bwana, Kevoo, tupo vizuri. Pressure yako ikoje? Maana tunazungumza ikiwa ni pressure ya kufuzu kwenda robo finali. Vibe ikoje?
Pressure lazima iwepo kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu. Unapokutana timu mbili heavyweight clash, lazima pressure iwepo. Lakini ni mechi ambayo Yanga tupo nyumbani kwetu kama wenyeji wa mchezo, na ni mechi ambayo kama tutashinda tunafufua matumaini ya kwenda robo finali. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo we must win.
Kwenda robo finali.
Na sio tu upande wa Yanga, hata TP wenyewe wanaiangalia kama mechi ambayo kama watafungwa matumaini yatakuwa ni madogo sana kwenda robo finali. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa ni mechi ambayo kwanza ni mechi ambayo kila mtu anataka alama ili kupata angalau uhakika wa kufuzu. Nadhani ndio mechi pekee kwenye kundi namba A ambayo inatazamwa na watu wengi na ndio mechi ambayo inasubiriwa na watu kwa taswira kubwa sana. Mechi ya El Hilal Omdurman na Alger ni mechi ambayo kama El Hilal anashinda ina maana anakuwa ameshajihakikishia kabisa.
Point 12.
Na kwa upande wa Alger kama anafungwa inakuwa ndio mechi ambayo ya kudidimiza kabisa matumaini yake. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo Yanga tumejipanga kushinda kwa sababu timu ya kushinda tunayo. Mchezo wa kwanza pale Lubumbashi Nadhani mliokuwa mnatazama kwenye TV na tuliokuwa pale Estadio di Comalundo, nadhani vinaweza vikawa ni vitu ambavyo vinafanana, lakini tuliokuwa uwanjani tulikuwa tunapata direct picture hizi ni timu za ujazo gani zinavyokutana uwanjani.
Timu za aina gani? Ujazo gani?
Nadhani nyie TP mnavyowachukulia ni tofauti na TP wanavyocheza sasa hizi. Flow ya TP wakifika mbele tu kwenye eneo la timu pinzani ndio wanakuonyesha ile sharpness ya kutafuta goli, lakini wakiwa wanacheza hapa katikati ni timu kama timu nyingine tu za ligi kuu.
Ndio kuonyesha.
Ndio maana
Kevoo, tunazungumza ikiwa ni siku moja kabla ya mchezo wenu dhidi ya TP, lakini tuangalie mazingira. Wewe ni mtu ambaye mazingira yako una ushawishi, upo sehemu ya Yanga Influencers, tunaona unasafiri na timu kwenda maeneo tofauti tofauti. Ili jambo la kufuzu robo finali kama linaonekana ni lina ugumu wake, tutasubiri tuone matokeo ya TP Mazembe namna ambavyo yanaweza yakawa, lakini wewe una asilimia ngapi au unajihakikishia kwa kiasi gani kwamba mna uhakika wa kufuzu robo finali kwa msimu wa pili mfululizo?
Ni kama asilimia 67 mpaka 68, kwa sababu sikwambii asilimia 100, kwa sababu mwisho wa siku bado mpira unacheza. Washakuja wale Heli Hilal tukasema hawatoki, na wakaja kwa Mkapa wakatufunga magoli mawili.
Wakafunga.
Kwa hiyo kwenye football lazima kwanza umheshimu mpinzani, angalia aina ya mechi ambazo tumebakiza ili kwenda robo finali. Una mechi dhidi ya TP Mazembe, heavyweight clash, una mechi dhidi ya Heli Hilal Omdurman ambaye hujui atakuja vipi. Anaweza kama amekuja tayari amesha qualify, lakini anataka kuweka heshima kwenye group. Una mechi nyingine ya Alger ambayo nyumbani kwake tayari washakufunga magoli mawili. Sasa hauwezi ukasema asilimia ni 100. Binafsi naziona asilimia 67 plus za Yanga kwenda robo finali.
Za Yanga kwenda robo finali. Na kwa ubora ambao sasa saizi unaona timu inatembea baada ya sare ile na TP Mazembe, tunaona amerejea hapa, amepigwa Dodoma Jiji, kapigwa Mashujaa, kapigwa Fountain Gate goli za kutosha kabisa, goli 5-0. Yanga mmerudi na unaamini kilichoonyeshwa kwenye ligi kimataifa pia kitawabeba
Yes, hiyo nakubaliana na wewe asilimia 100 Yanga tumerudi. Unajua football ni mchezo ambao unahusisha timu A na timu B. Katika timu A kuna wachezaji 11 na timu B kuna wachezaji 11 wanakutana uwanjani. Sasa ukisema mechi ile ya Dodoma Jiji, Tanzania Prison na Mashujaa haziakisi kwenye mchezo unaokuja, utakuwa ni mwongo, kwa sababu wale walikuwa 11 uwanjani, Mazembe kesho atakuja wako 11 uwanjani. Kinachobadilika inaweza ikawa tu Dodoma quality yao sio TP Mazembe, lakini ule ushindani wa uwanjani unakuwepo. Kuja kwa eneo la mchezaji mmoja mmoja, mechi ya Dodoma, mechi ya Mashujaa na mechi ambayo tulicheza na Tanzania Prison ni mechi ambazo kabla ya hiyo ya Fountain Gate ni mechi ambazo kwanza mshambuliaji wetu namba 1 Prince Dube baada ya maombi kujibu ameanza kujipata.
baada ya maombi?
Kwa hiyo Prince yuko kwenye momentum nzuri. Pengine kama sio mchezo wa Dodoma Jiji, Prison na Mashujaa, ungeweza kusema labda Yanga wamekaa muda mrefu hawajacheza. Hii ni kitu kibaya kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa. Lakini mechi ambazo tumecheza, tumepata matokeo kama lengo mama la timu, lakini kuna kitu kimeongezeka. Ni mechi ambazo tumemwona mtu kama Kibwana Shomari. Ya Okwasi aliumia kwenye mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe pale Estadio di TP Mazembe.
Yeah, dhidi ya TP.
Ni mechi ambayo hii inayokuja tungeanza kusema kwenye eneo lile anacheza nani? Lakini kupitia hizo mechi 3-4 za kwenye ligi zimempa platform Kibwana Shomari, na kesho hata lineup ikitoka Kibwana ameanza, hakuna mtu hata mmoja utaona anashangaa. Kwa hiyo lazima niwe muwazi kwamba hizi mechi 3-4 za kwenye ligi kuna kitu kimeongezeka kwenye kikosi cha Yanga, that's why tunaenda na confidence kubwa kwenye mchezo wa kimataifa.
Kwenye kuongezeka ubora wa Young Africans na pale katikati kupata matokeo ambayo kwa namna moja ama nyingine hayakuwa mazuri, nimekuona wewe ni miongoni mwa watu ambao upo kwenye vita kubwa mtandaoni. Kwa lugha ya mtaani ungesema kwamba Kevoo unatukana wachambuzi, unaweza ukazungumza hivyo.
Ndio.
Mmeonekana mnashambulia wale ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na Yanga kutokaa sawa. Miongoni mwa maswali ambayo najiuliza, kwa sababu inaonekana ni kama kuna kikundi, nikikuona wewe, nikimuona mwalimu, ampishani sana kwenye namna anavyopeleka mashambulizi. Yanga wamewaandaa, kuna kikundi cha watu ambao wanapambana mtandaoni kwa yeyote yule ambaye anaishambulia Yanga.
Hapana, sidhani kama Yanga kama taasisi ilivyokuwa kubwa vile ikae iseme Kevoo pandisha hichi, mwalimu pandisha hichi. Ni watu ambao tuko tayari kuipigania klabu ya Yanga, na tutapoona mtu yoyote anatishia amani ya klabu ya Yanga tuko tayari kupambana naye. Kwa hiyo hiyo sio vita, ni katika namna, na sio tu hao watu ambao unaona tunawapandisha tunawapiga vita. Kwa nini siamki asubuhi nikaanza kupiga vita Kasuga? Tanzania kuna wachambuzi zaidi ya 100. Kwa nini kila siku watu wanaamka wanaanza kumpiga mchambuzi A na sio mchambuzi B? Kuna kitu kiko ndani ya huyo mchambuzi ambacho hakina taswira nzuri kwa Yanga. Unajua wachambuzi wako wengi wanaiongelea Yanga vibaya, Lakini uwasilishaji unakuwa vipi? Wewe ukija Kasuga sasa hizi kwenye mtandao wako wa kijamii, bwana Yanga wamefungwa kwa sababu Jobu kafanya mistakes 1 2 3. Lakini kuja kwenye mitandao ya kijamii kuanza kusema Yanga imeshuka kiwango bila kutupa reason za kimpira, utakuwa unatukosea. Ukija kwenye mtandao wa kijamii ukatuambia labda engineer elewani na mtu fulani, that's why Yanga imefungwa. Sisi mashabiki hatuwezi tukakuelewa. Tunaona Yanga inavyocheza kiwanjani, pasi inatoka kwa mchezaji A mpaka inaenda kwa mchezaji C. Unaona transformation ya timu kutafuta goli. Tuambie hapo imekwama, Yanga mtafute mchezaji mwingine wa kureplace nafasi ya mchezaji. Lakini ukiamka kuja kuelezea hisia zako, lazima tuwe tofauti. Kuna wachambuzi wengi tumeshakaa tunaangalia makala zao. Mimi nakuhakikishia hata Kasuga mimi nakuangalia sana.
Kwa hiyo kumbe mna kamati huwa mnachambua.
Mechi imeisha TP Mazembe pale Lubumbashi. Nimeingia kwenye mtandao wangu wa kijamii baada ya fujo zilizokuwa zimetokea pale kurudi hotelini. Mtu wa kwanza nimeingia nimeona wewe. Wewe umeposti, umetusakamba, lakini kuna namna ambayo unaona kabisa hapa hajatukosea.
Niliposti video yenu ile.
Uliposti video mimi na God tunashangilia. Umeandika leo hii wamekuwa kushangilia sare. Yaani kuna namna ambayo unaelewa kwamba hapa hujatukanwa, lakini mchambuzi au mwandishi hapa ameshangaa. Lakini kuna mchambuzi ambaye ukianza kumfuatilia nusu saa hauelewi yeye msimamo wake ni upi.
Nyup.
Nakwambia tu hii inakuibia siri. Mchukue mchambuzi wako mmoja sample katika hao ambao unaamini sisi tunawapiga vita. Tulia Yanga icheze katika kabla ya mchezo, baada ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Naombea Mungu hiyo mechi Yanga haya amezingua kipindi kimoja. Ndio utajua hawa wachambuzi kwa nini tunawataka. Mchambuzi anachokiongea before match, after dakika 45, baada ya dakika 90 kwenye uchambuzi, vikikutana vinaweza vikapigana. Kwa hiyo hatuwataki kwa sababu tumeamua kuwataka.
Kwa hiyo mna jopo lenu ambalo au mna kundi la waandishi ambao mna
Binafsi naomba kujibu hapo. Mimi sina kundi lolote. Mimi nikipandisha, ujue nimepandisha kwa sababu nimeona mchambuzi au mwandishi hapa ameikosea Yanga. Nimepandisha. Sasa ikifanana nimepandisha na mwalimu Yanga, mwalimu Yanga labda na yeye muda huo huo mchambuzi amemkwaza. Lakini mimi sijai kuambiwa pandisha, na sio mtu wa kuambiwa pandisha, hata kama itakuja hizo nyakati ambazo Yanga watasema Kevoo pandisha.
Au fanya. Kwa hiyo Kevoo,
Mimi sio mtu, yani hisi uzuri unanifahamu, mimi sio mtu wa kupandisha.
yani Kevoo, tufanye hivi. Yani unajua kuna muda unakaa unaangalia mtandaoni unasema huyu mwalimu hujakaa kidogo nakutana na Kevoo. Na ile guts mfano za kumwandika namna ambavyo kuna ile wiki mlikuwa mnamwandika Haji Manara baada ya ile interview alivyomzungumza engineer. Unasema huyu Kevoo kuna muda anakuwa klabuni pale. Kuna muda unaweza kumuona Salamanda. Na kuna muda hiyo Manara nao utaona wanazungumza zile guts, ile audacity mzee wangu.
Labda nikupe leo exclusive. Mimi kumwandika huko Manara unavyosema, mimi Manara sikuwahi kumkosea, na ni mtu ambaye mwanzo ninavyokuja kwenye mpira, yani Instagram asubuhi nikiamka lazima niangalie ameposti nini. Nikienda uwanjani nikimuona yule kule lazima nifanye jitihada za kupiga naye picha. Lakini Manara alipokuja Yanga, kuna watu walikuwa wanampiga vita. Baada ya kufungiwa na TFF, adhabu kuishi. Siku moja amenikuta Jangwani nimekaa kwenye kiti, akaniambia nyinyi watoto mna roho mbaya sana. Naona maandiko yenu sana mnaandika kule Instagram. Sasa hakuna siku hata moja mimi nimemwandika Manara kule Instagram. Labda alinichukua kwenye lile genge ambalo anaamini linamwataka.
Na watu wanaamini kuna genge.
Na mimi akanijumuisha kwenye. Sasa unaweza usiwe na beef na mtu wala usimchukie, lakini the point ambapo anaku point wewe umefanya kitu fulani na haujakifanya, anakuweka kwenye kundi ambalo wewe haukuwepo. Nadhani pale ndo alikosea kidogo.
Kwa hiyo pale
Na mimi pia niliona amekosea kwenye supu, ikaja supu day.
kwenye supu pia.
Ilikuwa supu fulani ya Yanga, ameenda kukimbia jogging, tukaja tukanywa supu.
Ile sinaikumbuka.
Akaja pale naye akanywa supu na makamu wa rais wa Yanga. Ile nikaa namwambia, mbona mimi sijawahi kukuandika mtandaoni? Akawa kama ni mtu ambaye haamini kitu ninachomwambia. Akawa unajua tena yule mtu akishaona mtu sio wa level yake lazima ampige mkono nini. Kwa hiyo mimi kutokea pale bwana, kama unavyojua mwanadamu na hasira ni vitu viwili ambavyo haviwezi vikaachana. Kwa hiyo nikawa naona vitu ambavyo anafanya negative, na mimi sikuwahi kumwataka kwa kitu ambacho ni cha haki, nikasema labda nimekuja nimemwataka. Unajua kuna watu wanamwataki yule bwana labda kwa kutumia labda ulemavu wake. Lakini mimi utanikuta mtu anamna hiyo kwa sababu au ni watu ambao naishi nao hata nyumbani kwetu pia wapo, lakini namwataka kwa sababu naona hapa amekosea. Kwa mfano kwenye mchezo ule ambao ametoa maneno kwa baadhi ya maafande wa jeshi la magereza.
Mechi na Tanzania Prisons.
Sio kitu kizuri kama Watanzania, ile ni jeshi na la mamlaka. Sasa ikifika sehemu jeshi limeanza kudharauliwa na wananchi, lazima uwe overreact. Kumtukana rais wa Yanga ni umetutukana sisi wana Yanga. Kwa hiyo hizo moment zote ambazo unaona mimi namwataka, anakuwa amekosea na anapaswa kuwataka.
Kwa hiyo Kevoo wewe stance ya kwako ambao umeona uichukue Ni kwamba huyu bwana kwa sababu mimi alinishambulia, kwa hiyo chochote kibaya atakachokifanya mimi nitamchambua, naruka naye.
Naruka naye.
Kwa hiyo umeamua hiyo hivyo. Sasa kwa sababu hapa tunapiga story na mazingira namna ambavyo yalivyo katika huu mzunguko, sisi vijana Hans Rafael, mi mshikaji wangu, tumeanza mapambano zamani mpaka hapa tumefika, na tuna stori nyingi sana za upambanaji kwa namna moja ama nyingine. Ni miongoni mwa wachambuzi vijana ambao saizi inaonekana Yanga hata kukaa naye meza moja au hata kukutana hivi mnaweza msisalimiane, mtaa unaweza kaenda mbali, unaweza kusema hata mkikuta anapigana na nyoka mnaweza msimsaidie. Hans shida yake nini hasa ambayo inawafanya nyinyi muwe mnampiga muda wote mtandaoni?
Uchambuzi wake, kwani Hans kazi yake ni nini? Sikuchambua. Yaani Hans ni mtu
Lakini huyo alikuwa mtoto pendwa Yanga. Nasikia mpaka South Africa klabu ndio
hata wewe ni mwanao, sasa ukianza kuniuliza unasikia
hiyo hakuniambia yeye. Hiyo mimi ni kwa mujibu wao waliokuwa South Africa waliona. Na mtu mmoja aliniambia, unajua wakati tumekaa pale jukwani mpaka Ally Kamwe alikuwa anasema huyu Hans ndo mchambuzi huyu. Lakini ghafla upepo umebadilika.
mchuma janga wala na wakwao. Anaweza akawa kwamba ni mtu wetu lakini ameshalichuma janga, acha alile na sisi. Bwana, katika wachambuzi ambao nilikuwa nakwambia ukifanya prediction kwenye mechi moja before and after, uchambuzi wako ukikutana utagombana. Huyo naweza nikasema ni namba moja. Ni mtu ambaye anaamka anasema Yanga imeshuka kiwango. Na katika pointi ambayo niliona yule sasa, hapa hamna mchambuzi, hapa ni mtu ambaye anaendeshwa na miemko. Hawezi ukamwangalia mchezaji kwenye mechi moja akawa amefanya kitu ambacho labda haujafurahishwa nacho, au umeona hapa mchezaji amefanya boko ambalo timu inaweza ikapata ikafungwa goli. Kitendo cha kusema ungekuwa wewe ndio president wa timu usingempa mshahara wa miezi mitatu.
Mwamnyeto.
My friend Maguire pale Manchester angekuwa sasa hizi anadai Manchester mshahara kama miezi 18. Sasa hii ni kauli ambazo kama mchambuzi mwenye jina kubwa, kama mshikaji wako, wewe si mshikaji wako, wewe unaiona vipi ile kauli ya mshikaji wako?
Kwa sababu
Ya, sasa hayo ndio miongoni mwa watu ambao wa Yanga tunafanya tumchukie yule bwana. Anaweza akawa kweli anachambua vizuri lakini hana miemko, hana kurupuka. Kuna nyakati alitupostia mpaka tiketi ya ndege ya kocha wetu mpya. Lakini mwisho wa siku ulimuona mtaalamu Ramovic amekuja na kocha wa Hans na tiketi yake, wakaishia huko airport. Kwa hiyo hatumwataka tu kwa sababu tumeamua kuchagua yeye kumwataka. Kwa nini sio Kasuga? Ni Hans. Kwa nini ni Hans na sio mtu mwingine?
Si mwanafamilia, inawezekana anawajua sana.
Bad enough umesha attack watu, watu wamekuattack, repetition, unaingia live unaanza kuwatukana watu, unaenda DM kwa watu unawatukana watu, inaenda mbali zaidi, unasema watoto wa... Sasa Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, yule Alwatani ni host wa Yanga, Priva ni digital manager wa Yanga, unasema hawa watoto wa Yanga. Yaani hiyo ni total disrespect, unajua eh? Kwa hiyo tena kuingia, unajua Jemedari nadhani anaweza kuwa ni mchambuzi ambao Yanga tunamuoppose sana, lakini ni mchambuzi ambaye yuko very bright. Kuna leo tu kwanza, leo sio hiyo siku unapotaka kuhadisia. Leo tumeenda kwenye kituo chake kule, tumefanya naye mahojiano, hajatukimbia, anavyoongea tunaongea lugha moja. Na Jemedari hajaanza kutukana leo na wana Yanga. Kuna mtu huyu ambaye unamtaja sasa hizi, hamna hata mwezi tokeo na Yanga wamegeuka naye. Lakini ameshaenda live, ashaenda DM, ashaenda kote. Yaani ni mtu ambaye ana miemko. Hata kama ni kijana, vijana wangapi wako wachambuzi? Lakini hawaendi hivyo. Wewe kuna kipindi Kasuga watu wa Yanga tulikuwa tunakuataki, yani hatujakuachia, lakini wewe hujaingia live, hujaja DM kwetu kututukana, isitoke kwenye level ya football.
Kuja kwenye maisha ya kawaida.
Jemedari anatupiga mpaka anatupiga tena, lakini hautaona mwana Yanga sio analalamika Jemedari amefanya hivi. Ataishia tu makasiriko yake kwenye mtandao wa kijamii, atamtukana, lakini Jemedari ana mengi ya kumfundisha Hans, tena mengi vibaya.
Inawezekana mpo kwenye position ambayo hamtaki kusikia timu yenu ikikosolewa labda hata eneo ambalo lina ukosoaji. Sababu moja kati ya utafiti mimi mdogo ambao nimeufanya, nimegundua kwamba Yanga of course mpo mjini, mnazungumzwa kila siku kwa sababu mnajibu kila siku mtandaoni. Simba wao wanasema wa mabaya, timu haieleweki, muda wote wanapoteza mechi hivyo hivyo, lakini wao huoni vita mtandaoni.
Ndio tofauti wao na sisi sasa.
Inawezekana nyie wingi wenu, na kuna time inasema mnataka kila mtu aonekane anaifanyia kitu Yanga, ndio sababu vita mtandaoni zinakuwa nyingi. Kila mtu anataka kuonyesha kwamba mimi naifanyia kitu Yanga.
Labda leo nikuibie si unajua kuna mchambuzi jina lake silikumbuki kama sio mwandishi wa habari. Alisema ninachofahamu kwenye hizi Simba na Yanga, sijui wapi ni wengi kwa Tanzania kwa sababu sijafanya takwimu, lakini ninachokifahamu Mashabiki wengi wa Yanga wanaipenda timu yao na ni wafia timu kuliko mashabiki wa timu nyingine kama Simba. Hiyo ni jibu tosha kuelekea tu kwenye swali lako.
Kwamba nyinyi mnaipenda sana timu yenu.
Sidhani kama mimi nikiposti nataka nionekane. Mimi nikitaka kuonekana na jambo langu, Jangwani pale ni kama nyumbani. Sibishi hata hodi. Nafungua mlango, ofisi ya Ally Kamwe hapa, ofisi ya president hapa. President mimi kumpigia simu ni jambo dogo. President kumtumia message na kuijibu ni jambo dogo. Lakini Yanga sio tu ya Engineer Hersi. Yanga tu sio ya Ally Kamwe. Kama wewe Kasuga umetukosea Yanga, wana Yanga wote wajue basi Kasuga anatukosea. Kwa hiyo yale mawasilisho kule mitandaoni unaoyaona sio kwamba tunaposti ili tuonekane labda Kevoo anafanya kazi. Kazi tu ukifanya itaonekana ndugu yangu. Sio tu kwamba yule mwalimu anaposti ili aonekane. Sio kwamba Godi Yanga anaongea kwenye media ili aonekane, hamna wana Yanga wengine nyuma. Hao ni watu na Yanga ambao wamepata platform, wameongea jambo lao ambalo wanajua litafika mbali. Mimi nikipandisha kitu Instagram natumiwa screenshot nyingi. Mimi wachambuzi wengi, ni mchambuzi tu ambaye ulikuwa unamuongelea hapa ambaye hana moyo mdogo. Kasuga nimekupiga mara kibao. Nani waandishi wa kwako pale studio nimekupiga kibao, nimempiga mpaka hadi Goza mimi nishampiga wakati ule.
Goza.
Kwa sasa mwisho wa siku kama hauna uvumilivu hauwezi kukaa kwenye football ya Tanzania.
Hawezi kuwa kwenye football.
Kwa sababu football ya Tanzania inahitaji heka heka. Sasa hizi mimi naweza nikaamka nikasema Kasuga ametukosea Yanga. Acha nimpost Kasuga niandike yuko kwenye payroll ya Makolo. Napandisha na hakuna watu wepesi
Hivi kumbe ile payroll ile ni propaganda tumetengeneza.
wako kwenye payroll.
Maana juzi nimeona orodha ya wachambuzi wanaolipwa na Simba.
Wale ni kweli.
Nyinyi mnajuaje? Mna ushahidi?
Sasa kama ni ushahidi nitautoa TAKUKURU. Siwezi nikakupa hapa ushahidi kwa sababu sio sehemu sahihi ya kukupa ushahidi.
Maana nimeona pale huyu huyu, na niliona nyingine ilikuwa inasema wale wanaolipiwa, kuna watu sijui wamelipiwa ada, kuna watu sijui wamenunuliwa laptop, na ndugu yangu kutoka nyanda za juu kusini Bwana Nazareth Upete naye akaandika kwamba inafikirisha kama kuna watu wanapewa pesa afu zinakuwa zina malipo, labda ndio kitu ambacho kinaharibu tasnia.
Machawa.
Kwa hiyo unataka kututhibitishia kwamba ikitokea bwana umebanwa kwenye mbavu, kwenye kona, bwana tutajie wanaolipwa kwa ajili ya kuichafua Yanga, unao na ushahidi unao?
Evidence zipo, ikitokea mimi nipo tayari kwenda kuzitoa. Sio tu mimi. Sasa hizi zishaenda kwa watu wengi wa Yanga. Kwa hiyo watu wengi wa Yanga wana ushahidi. Unaweza usiusikie kwangu, lakini atakuja mwingine. Tena ni off mic, mnaweza mkafanya mahojiano na akamaliza, ukazima mic yako, kamera yako, akaanza kukuambia umeona yule kuna 1 2 3. Kuna mchambuzi amenunuliwa crown na bosi wa Simba. Yaani hiyo nakupa na off mic tutazungumza.
Bwana ana push ndinga kutoka Unyamani.
Kuna mchambuzi wa habari amenunuliwa crown na bosi wa Simba.
Bosi wa Simba.
Yaani tuishie hapo kwenye bosi wa Simba.
Ni clown hii mpya hivi karibuni?
Ni crown new model. Na ukitaka hata plate number nitakutajia off mic. Sasa hiyo ujue kwamba sisi hatuamki tu na kuandika. Watu wengine nimeona pia wanakuja hasa kwenye safari ya kwenda Kongo Lubumbashi. Hawa wanafanya kazi za ngapi? Hawa machawa wa Yanga. Wengine hawa machawa wa Engineer Hersi.
Labda mimi nikuulize swali hapo hapo kabla hujajibu na utujumuishie humo. Wewe bwana una degree ya mwaka jana tena ya UDSM. Lakini inaonekana inafanya shughuli za Yanga.
Sasa si ndio maisha ya Kitanzania ndugu yangu sasa.
Wana wewe bwana una degree bwana. Tena tuna time ulisema mimi msomi nini, siwezi kufanya hivi, siwezi kupaka bleach, mimi ni msomi na degree.
Siwezi kupaka bleach.
Lakini watu degree wanaona unakimbia nayo, umeingia South Africa, umeingia Congo, umeenda Rwanda. Hii degree taifa inanufaika nayo vipi? Au ndo kupitia Yanga? Mnaishije?
Yanga ni taasisi kubwa. Yanga ina departments nyingi. Pengine you never know mbeleni huko naweza nikaomba kazi kwa sababu mimi sitegemei labda cheo Yanga. Mimi Yanga nafanya kwa mapenzi yangu. Yanga sifanyi hata kimoja kwa kulipa. Yaani ukiniona nafanya, ukiona hela imekuja, ujue tu labda viongozi wamependezwa tu, lakini mimi sijai kuamka asubuhi nikasema naenda Yanga kwenye hamasa ili nilipe. Yanga ni kitu passion, na mwisho wa siku kama unavyojua Kasuga, hata wewe taaluma yako waandishi wa habari nadhani mwanzoni haukutegemea kulipwa. Ulikuwa tu labda unakutana kwenye, umeenda field, umeomba kufanya kazi hapa, lakini mwisho wa siku umejikuta ndo taaluma ambayo inakuingizia pesa. Mimi nimesoma sawa degree, nimemaliza. Tena sio degree, unajua kuna kuwa na degree na kuna kuwa na degree ya chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM.
Ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Na sio tu degree ya ualimu, nina degree of public administration, utumishi wa umma. Jua kutofautisha.
Mtumishi wa umma.
Unaweza kusema una degree ya BBA, una degree sijui ya education.
We kazi we.
Nina degree ya public administration, public relation, and political science.
Yaani wewe kwenye poto ya serikali kazi unapata mapema tu.
Yaani hiyo kwenye vyuo vingine unaweza kusema huyu ana degree ya public administration, huyu ana political science, una public relations. Mimi nimesoma double faculty. Public administration, political science and public relations. Kiasi kwamba naweza nikasema tusiende Yanga, nasambaza CV zangu, nisambaza CV tu hapa Dar es Salaam. Sikosi hata kazi ya internship.
Lakini
Ajira naweza nikakosa kweli kwa sababu ajira ni chache. Lakini nimeamua kuipigania Yanga. Sasa inapofika sehemu Yanga inanineemesha. Wewe usiamke tu kwenye mitandao ya kijamii ukaniita mimi chawa. Hujui mimi nimetengeneza vipi brand yangu mpaka kuonekana. Wana Yanga Tanzania wako zaidi ya milioni 30.
ndio hii sasa Kevoo, upo na degree yako unatembea naye, lakini watu wanakuona Kongo, watu wanakuona huku, watu wanakuona kule, au ndo Yanga inakava huduma zote hizi?
Hapana, nafanya biashara zangu ndugu yangu. Kuwa tu kwenye football na mikataba kibao tu ya kutangaza matangazo. Na uzuri unayaona kule Instagram. Nauza jezi pia. Kwa ina maana mimi Yanga ikistop, mimi nimeona taarifa ya bodi ya ligi kusimama mpaka mwezi wa 3.
Ligi kusimama.
Mimi nimeanza kufikiria nitakuwa maskini hapa katikati kwa sababu ndo shughuli zangu za kwenye ligi. Yanga inapoenda naenda nauza jezi. Yanga inapoenda mimi tiketi zile unakuta najihusisha, nauza.
Nauza.
Hey, jezi pia za kwangu umeona pia siku hizi natengeneza gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao.
Kwa hiyo naitumia Yanga kama platform. Ninapozidi kuonekana na mimi nazidi kwenda mbele. Kampuni zinakuja tunafanya nazo matangazo. We mwenyewe ni shahidi, kampuni moja ishatuita mimi na wewe. Kwa hiyo Yanga naitumia kama platform kupata pesa.
Kama platform.
Wewe ukizani mimi napewa hela na Engineer Hersi, atatoa hela kila siku sasa mpaka itakuwa ni endless sasa. Mimi sijai kupewa hela Yanga na sitaka nipewe hela ile kufanya jambo jingine ambalo haliko ndani ya uwezo wangu.
Yes bana, huyu ni Kevoo, mtoto wa mwisho wa Yanga, unaweza kaishi naye kama hivyo, lakini mimi nikupe tu jambo kubwa zaidi ambalo hivi sasa wewe kijana, kama ambavyo unamsikia Kevoo hapa anazungumza kuhusiana na michongo, usione watu wanatembea tu, watu wana mikataba ya kufanya kazi mbalimbali, inawezekana ni kazi ambazo hauzioni mbele, lakini wanakuwa wapo nyuma ya pazia wanapiga mizigo mikubwa sana. Lakini nikwambie kampuni ya Premier Bet inakupa nafasi au fursa wewe kijana wa Kitanzania uweze kuwa sehemu ya mwanafamilia wa Premier Bet, na nikwambie tu ya kwamba pale ambapo utaweza kuwa mwanafamilia yetu na ukawa affiliated na sisi na kuhakikisha kwamba watu wanakuwa wanafanya uwekezaji au wanabashiri, wanabeti kupitia Premier Bet, basi kadri ambavyo utakuwa unapata namba kubwa ya watu, na kama unaamini una watu na una ushawishi wa kutosha, basi Premier Bet tunakukaribisha sana uweze kuwa huko pamoja nasi. Na kwa namna moja ama nyingine nikwambie tu, watu wanatengeneza commission ya mpaka shilingi milioni 10 kwa mwezi kupitia Premier Bet. Jambo kubwa tunasema ni wewe kuwa na watu na kujiamini zaidi. Unaweza ukajumuika na familia ya Premier Bet kwa kupiga namba hii ya simu ili uweze kuwa pamoja nasi na uweze kutengeneza hiyo commission ambayo kufika shilingi milioni 10 kwa mwezi. Namba ya simu ni 07 44 00 89 20. Namba ni 07 44 00 89 20. Hiyo ni namba ya simu ambayo unaweza ukapiga na ukapata maelekezo ya namna gani ambavyo unaweza kuwa mwanafamilia na ukaweza kutengeneza hiyo pesa kila mwezi kadri ambavyo unakuwa unafanya ushawishi wako na watu wakabeti kupitia wewe. Yani wewe unakuwa ni wakala, kama wakala wa Premier Bet ambaye unakuwa unatembea na yeye, haijalishi sijui ufungue ofisi wapi. Ni wewe tu na simu yako, ni wewe tu na mtandao wako, namna ambavyo unaweza ukashawishi watu na wakawa wanabashiri kupitia wewe, kupitia Premier Bet. Mzee wangu, milioni 10 hiyo. Ushawishi kama ambao nao Kevoo ukiwa unautumia hapa, basi inawezekana kabisa ukaneemeka na jambo likawa limenyooka kabisa kwa upande wako. Bana, sisi muda wetu umekimbia. Kevoo, kwa kumaliza maliza hapa, kwanza umesema utaathirika na ligi kusimama mpaka mwezi Machi ligi itasimama.
Of course.
Young Africans mpaka tarehe 18 nadhani ndio itakuwa mchezo wenu wa mwisho kwa upande wa mchezo ya kimataifa. Ushauri wako kwa kipindi hiki ambacho ligi imesimama kwa timu yako, mnapaswa kufanya nini? Lakini pia unaiambia nini bodi ya ligi? Na wewe ni miongoni mwa ma influencer wa bodi ya ligi.
Yeah. Hiyo nilikuwa sijakupa. Hiyo umeamua kuwapa mwenyewe.
Hongera pia.
Unajua ligi kusimama sio jambo geni kwenye ligi yetu ya Tanzania. Nadhani hii sasa timu yangu ya Yanga ndio inatakiwa ichukue kama starting point. Napokuambia Yanga ni taasisi kubwa, huu mwezi wa pili wote ambao timu hazichezi, unaweza kusema labda kuna CHAN, wachezaji wa Yanga wengine wataitwa timu ya taifa, lakini kuna ambao wanabaki, wanaweza wakaandaa tournament, tukawa tunaenda viwanjani tunalipa gate collection, Timu inapata hela au timu inaweza ikajipa pre-season, kwa sababu kuna timu tushaona zimeenda mpaka pre-season kwa msimu mara tatu. Sasa timu inaweza ikajipa pre-season hapa katikati mwezi wa pili, wakapumzika.
Wakapumzika.
Mimi sitaki kuamini kwamba kama hawatapata mechi zinaweza zisiwe mechi za kimashindano, lakini hizi friend match kama watakuwa wanazipata hawataathirika sana, kwa sababu sio muda mrefu, kwa sababu ni mwezi wa pili tu.
Itawaathiri kwa namna moja, unaamini kwenye momentum.
Yanga tunamaliza mechi tarehe 18. 18 mpaka Februari 18, mwezi mzima. Februari 18 na imani mpaka Machi 18 tutakuwa tushaanza ligi.
Mpaka tarehe 1. Wiki mbili mbele hizo ya.
Ni mechi ambazo ni siku ambazo Yanga tukiamua kutafuta mechi tunaweza, au tunaweza tukasema tunaenda basi Dubai kukutana na timu ndogo ndogo hivi tunacheza, wachezaji wanakuwa wapoteze fitness. Na uzuri bwana, saizi tuna mtaalamu wa boli Ramovic, miongoni mwa makocha ambao wana Yanga wengi waliingizwa kwenye mtego wao wachambuzi wakiamini sio kocha, lakini sisi wengine tulikuwa tunampambania yule kocha kwa sababu tulikuwa tunamuona.
Ramovic.
Fika sehemu unampost kocha comment zote 200. Wanakuambia mpira umeangalia wewe au huyu. Lakini sasa hizi ndio hao ambao wanaimba huyu ni mtaalamu, watu wameanza kufunga 5-5, kufunga 4-4, na mimi ndio nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilikuwa natamani Gamondi aondoke.
Huyu ni mtaa.
Na siku Gamondi aliondoka nilifurahia vibaya mno.
Sema kama ulivyomshambulia Manara ndivyo ambavyo ulimshambulia Gamondi.
Yaani katika siku
Na ndio maana watu wanaamini nyinyi mna maelekezo.
ambayo nilifurahi msimu huu ya Yanga ni siku ile Gamondi amepewa simu. Na ni kocha ambaye nilikuwa naomba kila jua linapozama afukuzwe kazi Yanga.
Lakini Kevoo, wewe ni moja kati ya interview nayoikumbuka ilikuwa uwanja wa Azam Complex Chamazi, miongoni mwa watu ambao walimtetea sana Gamondi. Nakumbuka ilikuwa issue ya rotation, mashabiki walilalamika kwamba kuna wachezaji mwalimu hawachezesha, anang'ania wachezaji wale wale.
Nilikuwa sijapata faili lake.
Kwa hiyo umepangwa kuhusu Gamondi.
Sijapangwa kwa sababu kuna matukio zaidi ya mawili nayaona ya Gamondi kwenye mechi ya Dodoma Jiji tukiwa Dodoma, kuna tukio ambalo alilifanya hata nikiliongea hapa kwenye mic litakuwa tukio la ajabu. Baada ya mechi ya Tabora kuisha, kuna jambo alilifanya baada ya kusikia pia story. Unajua mimi na washikaji zangu Avic Town wengi Kwa wachezaji walikuwa wananihadisia Gamondi anawagawa wachezaji kwenye 1 2 3. Na kitu kingine ambacho ndio kikubwa kimemuondoa Gamondi kwenye timu, comfortability. Ameshachukua ligi kuu, ashafikisha timu robo finali. Kwa hiyo ni kama kocha alikuwa amerelax, wachezaji unaona kabisa hawa hawako Avic Town, muda wote wako kwenye makumbi ya starehe, wameenda sehemu. Nikajua tu ili swala la huyu Gamondi kuondoka litakuja kwa sababu makocha wanaajiriwa ili waondoke. Hakuna kocha ambaye atakuja kwenye timu. Hata Ramovic itafika sehemu ndoa yake na Yanga itaondoka. Kwa hiyo ilipofika sehemu ya ndoa ya Gamondi na Yanga inatamatika, na hakuna ndoa ambayo ilitamatika vizuri kama ya Gamondi na Yanga. Yaani katika makocha ambao wamefukuzwa na mimi nikasema yes, bila ni Gamondi, kwa sababu alikuwa anatupeleka kubaya mno.
Ni Gamondi. Muda mwingine Waswahili wanasema ili paka uweze kumuua, kama kidogo msemo umenipiga chenga, wanasema mpe jina baya. Kwa hiyo kuna time ilionekana kama Yanga wameamua kumpa jina baya Gamondi, afu wakamaliza.
Kwa sababu no, sio, unajua uzuri kocha Ramovic bwana amekuja tofauti na Gamondi. Gamondi ni kocha ambaye anakuibia siri. Plani A ikiisha mmefungwa. Yaani Gamondi anaamini asipokuwa Max Nzengeli yeye hapati matokeo. Asipokuwa imefika sehemu kocha anaambiwa renew contract. Hii nakupa. Kocha alisema si saini mkataba mpaka Aziz Ki saini mkataba. Sasa wewe Kasugu ni kocha, taaluma yako ya kufundisha timu. Asipokuwa mchezaji mwingine wewe huwezi kusaini mkataba. Hiyo nayo ni weakness ambayo iliniambia sasa hapa kocha mbinu zimeisha.
Sasa ndo Messi wake aliona bila,
Lakini angalia Ramovic amekuja tu ana hata mwezi na nusu.
inawezekana aliona bila Azizi Stoboi.
Tusimuongelee sana Gamondi kwa sababu ashaondoka.
Ashaondoka.
Ramovic amekuja, Kibwana ashacheza, Nkane amecheza. Shuaboy ulikuwa utegemea hata kumuona akifanya warm up muda mechi inaendelea. Sasa hivi anacheza, Msheli anacheza, Komeni amecheza.
Msheli anacheza.
Unaona kabisa kuna ile kupeana majukumu kwenye timu, kila mtu anacheza kama wakati ule wa Nabi, kila mtu ana msaada kwenye timu. Sasa yule Gamondi hata ambaye unaenda kucheza na wachawi usiku wa manane, Max Nzengeli, Aziz Ki, Jigidi, yani hata Boka, sijui, yani sio wanasemaga winning team never change, lakini kocha tuonyeshe extraordinary, tuonyeshe ile tactical genius ya wewe ya kufundisha kikosi.
Ndio kozi la ushindi. Kufundisha kikosi.
Sasa Max hayupo, Azizi hayupo, wewe umefungwa. Mimi nadhani ametupitisha kwenye maumivu ambayo sikuwahi kuyapitia tokea Yanga kuanzishwa. Maana kufungwa na Tabora 3 ni maumivu makali sana.
Pigwa na Tabora 3, kapigwa na Azam, baada ya hapo ametoka, upepo hakukaa sawa.
Havijai kuuma.
Sasa alama 6 ulizozia, 3 kwa Azam, 3 kwa Tabora, ndizo ambazo zimetengeneza tofauti ya alama 1 mbele ya Simba.
Moja.
Na kitu kibaya, huyu mnyama Simba saizi kila ukimwangalia hivi unasema anadondoka, lakini mnyama anatembea. Juzi hapa watu wa Yanga mlisema bwana kwa Singida pale hatoki, mnyama kaziokota 3 katembea, kwa JKT kaokota katembea. Tumalize na hili la mbio za ubingwa. Mpo nyuma kwa tofauti ya alama 1.
Asilimia ngapi unaona mtautetea, asilimia ngapi unahisi mnaweza mkaupoteza ubingwa mbele ya Simba hii ambayo ndio tunasema haisomeki?
Yanga ni title contender. Yanga ni bingwa mtetezi. Yaani hiyo iondoe ukweli. Na kwenye mahesabu ya ubingwa, kama bingwa mtetezi hajaondoka pale juu kwenye nafasi tatu, hawezi ukamtoa kwenye mahesabu ya ubingwa. Na katika nyakati ambazo tulikuwa clear 5 points, mlikuwa mnaelezea kuhusu ubingwa wa Yanga. Yanga tumeziangusha, tuko nyuma alama moja. Mnaona kama Simba wanaelekea kuwa mabingwa. Lakini nikuibie tu siri. Utakuja mzunguko wa pili hapa. Kwenye mechi 6 za mwanzo za mzunguko wa pili, Yanga tutarejea kileleni na hatutashuka tena. Uzuri huyo Simba ambaye unasema kama anaangusha lakini haangushi. Hajacheza na Young Africans. Kuna ndo namaanisha Azam FC anaweza akapata matokeo kwa kurelax.
Mzunguko wa pili huo.
Lakini kuna timu mbili hapo sikutajii anaenda kuangusha alama. Na sio tu Simba ataangusha alama.
Mechi gani?
Yanga kuna mechi mzunguko wa pili tutafungwa, na kuna mechi mbili mzunguko wa pili tutadraw na tutachukua taji letu with confidence ya hali ya juu. Tena kwa kumwacha, unajua kuna ile kuchukua ubingwa wa chini yako umempita alama moja.
Kwa hiyo mzunguko wa
Yanga tutachukua ubingwa tofauti ya alama zaidi ya 5. Mark my word, ligi itafika mwisho. Nitakukumbusha Kasuga, nilikwambia Yanga tutakuwa mabingwa kwa clear 5 points plus kwa anayetufuata.
Point. Bwana, ligi kuu soka Tanzania bara itakuwa inamalizika mwezi wa 5 kama mambo yatakaa sawa, na hizi mtaani siku hizi tunaita risiti, na huu ni mtandao, risiti zitakuwepo.
Na uitunze.
Tofauti ya alama 5, tutaona namna ambavyo jambo litakuwa limekaa kwa upande wa ndugu zetu wa Unyamani Simba, wa jambo lao linatembea. Bwana, huyu alikuwa ni Kevoo, tumeweza kuzungumza naye hapa, naamini mmeweza kusikia vita zao za mtandaoni. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa sasa Kevoo anaonekana ndicho ambacho anaishi nacho kwa upana na ukubwa wake kabisa. Kuwa na guts za kucheza na mtu kama Haji Manara kwa kiwango kile, unapaswa kuwa mkavu kweli kweli, lakini ametaja sababu zake ni nini, na naamini watu pia wameweza kuelewa kile ambacho kinatokea. Ni degree ambayo inatembea barabarani, ameweza kutuweka wazi namna ambavyo yeye ana itumia, lakini inawezekana na wewe upo mtaani una ushawishi wako, au upo ofisini lakini bado una ushawishi wako mkubwa kabisa mtandaoni au mazingira ambayo uliopo. Sasa huo ushawishi ulionao usiuache uende bure. Familia ya Premier Bet tunakupa wewe kijana nafasi au fursa hii ya kuweza kutengeneza pesa, kutengeneza vibunda, kutengeneza maokoto. Na kwa wanafamilia ambao tayari pia wapo wameshaji affiliate moja kwa moja na Premier Bet, basi wanaondoka na commission za kutosha mpaka shilingi milioni 10 kwa mwezi watu wanakuwa wanapata kutokana tu na ushawishi wako na namna ambavyo watu wanafanya ubashiri kupitia wewe ambaye tunataka tukupe nafasi ya kuuvaa uhalisia au wanafamilia wa Premier Bet na watu wewe na beti kupitia wewe, kama una beti kupitia Ibra Kasuga au kupitia Kevoo. Sasa kama unaona au inakupendeza na sisi tunakuita kijana uweze kutumia hii fursa uweze kuwa mwanafamilia wa Premier Bet, basi piga namba hii ya simu ambayo ni 07 44 00 89 20, 07 44 00 89 20, ili namba ya simu ambayo utapiga utapewa maelekezo yote na utapewa utaratibu namna ambavyo unaweza ukawa mwanafamilia wa Premier Bet na ukatengeneza pesa hiyo commission ya mpaka shilingi milioni 10 kwa mwezi utaweza kuipata kulingana tu na nguvu yako na ushawishi ambao unao. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nilikuwepo na Kevoo, ni Kevin Mramba.
Yeah, Kevin Mramba.
Kevin Mramba huyu hajaenda nyumbani kuhesabiwa, alikuwepo mjini, tunamuona hapa. Hatujajua kama hajakusanya za kutosha au imekuwaje. Bwana Kevoo, sisi tukushukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi.
Shukrani sana.
Risiti tumezitunza, matukio bado yanaendelea. Tunaamini next time pia tunaweza kukutana hapa na tukazungumza mambo mengi zaidi. Kupitia Instagram yangu unanipata kwa hendo ya Ibra Kasuga, lakini kupitia ndani ya 18 TZ kwa upande wa mtandao wa Instagram unatupata hivyo, na kupitia ndani ya 18 kwa upande wa YouTube channel yetu, ina jina ambalo tunaishi nalo. Subscribe channel yetu ili uweze kupata mambo mengine mengi zaidi ambayo tutayafanya huko mbele kadri ambavyo siku zinakwenda. Na huu ni msimu ambao ligi imesimama, hivyo tutakuwa tunazungumza mambo mengi sana hapa. Bye bye kwa sasa, see you next time.
Ndani ya 18, powered by Premier Bet.